Have a program as the leadership of Meru, this time to be scientific in the way we approach our politics. As you know, there's a lot of perplexity, there's a lot of confusion and uncertainty at this particular juncture in the politics of Mount Kenya region. And we have thought the best way is to invite our leaders, especially those who are seeking presidency for 2022, to come in person, meet, interact with our people, so that when we come to select and vote for them, we know who is that person who we are supporting. And number two, what does that person stand for? And number three, how does he fit in within the context of promoting our interests as the county of Meru? As they say, in politics, there are no permanent friends and there are no permanent enemies. What we have are permanent interests. So this time, Mheshimiwa, want to listen to you, to hear whether you'll be taking care of our interests as the people of Meru. If God gives you the grace to get there. It will be a pleasure to listen to you this afternoon, and we are happy you have come with your entire team. So karibu sana. We shall talk more when we get that hotel. But we'll be listening to you very keenly about if we assist you to become president, what will you make us as the people of Meru?
Na mimi niko hapa kusema kwamba mniangalie vizuri, kwa sababu kwa mambo ya kiuchumi nishapitia kwa hiyo factory ya kuangazia mambo ya uchumi. Mimi najua tukishikana tunaweza badilisha maisha ya Wakenya na uchumi wetu uwe bora na Mkenya apate pesa zaidi mfukoni. Tusiwe tunafanya kazi alafu mtu mwingine anachukua. Ukifanya kazi hautaki KRA kuchukua pesa zako zote, wachukue ya serikali ama ya Kaisari, lakini na wewe ubaki na yako ya kutosha ya kufanya shughuli zingine. Na hii ndio lengo letu. Kwa hivyo nitawachia hapo kwa sababu mengine tutaongea kule, lakini nasimama hapa nikisema mimi Mtumkiri natafuta kiti cha urais katika taifa letu, na tunataka tupate solutions, suluhu kwa changamoto zetu tukiwa kitu kimoja. We can do it. So let us prepare, let us work together and we shall be able to move on. Ongeza ndugu kwa sababu amesimama imara kwa kisheria na kadhalika. Na hata tukienda mbele, kitu kimoja ambacho kimepiga mwananchi wa kawaida sasa ni gharama ya uchukuzi, kwa sababu ushuru kwa mafuta, kwa petroli imegonga Mkenya vibaya sana. Na mimi nilikuwa nakumbusha governor that wakati yeye alikuwa waziri wa nishati, waziri wa energy, akishikilia hayo maneno, hatukuwa tunaona hii pendulum ya bei ya petroli ikiruka namna hiyo. He was able to keep it within reasonable parameters. Lakini sasa tumeona mambo ya ajabu. Ukipata lita moja inaongezwa shilingi 8, hii ni shida kubwa sana. Kwa hivyo tena kama wananchi na kama Wakenya tuangazie pale, tuone tutafanya nini. We also want peaceful elections. We don't want toxic politics. Hatutaki siasa ya sumu. Tunataka siasa ambayo itabeba kila mtu kwa barabara inayofaa, kwa njia ya amani. Na hilo ndio lengo letu, hata tukiwa na ndugu yetu mkubwa, governor wa Meru County. Tunataka tuzungumzie ukulima wa Meru, watupatie mawaidha. Tunataka tusikize the plight of the miraa farmer, kwa sababu shida imeingia sana. Wale ambao walikuwa na uwezo wa kulipa school fees, wa kulipa madeni yao ya hospitali ama mambo mengine, Sasa wanapata shida. Kwa hivyo hata within the regional framework, what can be done to improve regional trade so that zile milango zimefungwa kwa nchi jirani ambazo zinanunua miraa, what can we do collectively? Na mimi nasimama hapa because we can find a solution. Otherwise, why do we say we want to have East African Community? Why do we say we want to have regional trade? And yet we are not able to move our products within that regional market. Haya ndio maswali ni lazima tuyaangazie. Little more. I just want to emphasize that we all are Kenyan people. Sisi ni kitu kimoja. And we want to work together. And we want everybody to get a fair share of what they deserve. Kwa hivyo tukisimama hapa, Meru wana idadi kubwa ya watu. If resources are being allocated, do they measure up to that population of Meru? These are the questions that we must ask ourselves and we must respond to as a country, so that everybody in all our 47 counties, they get what is rightfully due to them in accordance with our constitution. There are things we can revisit. There are areas where we did not need to have a referendum, and the challenge of our members of parliament across the board is that can we deal with some of the issues, like if it is increasing the resources to the county governments from 15% minimum to 35. Why can't we do this or even anchor it better? We don't have to wait for referendums on matters like this. And there are others, the ward funds and so forth. These are issues that with goodwill and cooperation, Kenyans can be able to deal with, and we move forward. Because it is true, as the governor has said, when I came here some time back, I was baptized or christened Mtumukiri. So I intend to carry that name with dignity because it was given to me out of humility. So I am here today as Mtumukiri to talk to the brothers and sisters of Meru County. I want to also thank His Excellency the Governor for inviting us. He's a friend, but we had time to talk on phone. And he said he would like me to come to Meru to talk to the people. The significance here is that he invited us to Meru, mashinani, kwa ground. Tuje tuongee na viongozi na watu wa Meru tukiwa nyumbani. He could have easily invited us in Nairobi, but he chose to invite us in Meru. So that is a very symbolic message that we are taking home with us.